Siku zote mtu mwelevu anaweza akajifunza kitu kutoka kwa mtu mjinga au mpumbavu, lakini mtu mjinga ni vigumu sana kuweza kujifunza chochote kutoka kwa mtu mwelevu. Nasema hivyo kwa sababu kujitambua limekuwa ni swala ambalo linawatatiza watu wengi sana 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 sana, na leo nitakwenda kuzungumzia maana halisi ya kujitambua. Naitwa Kalungu Psychomotive, karibu sana Success Path Network, each one teach one. Leo nataka nizungumzie kuhusu swala zima la kujitambua kwa sababu nimeona limekuwa likiwasumbua watu wengi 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 sana. Sio vijana, sio wazee na sio watu wenye rika zote. Kujitambua kumekuwa na maana nyingi, kila mtu amesema kwa namna yake, lakini sisi wanasaikolojia tuna namna yetu ambayo huwa tunaitumia katika kumtambua mtu ambaye amebadilika kiupeo. Sasa kujitambua sio tu kuwahi kuamka mapema asubuhi. Kujitambua sio swala la wewe kufahamu jinsia yako. Kujitambua sio kitendo cha wewe kuwa na umri mkubwa, kwa sababu hata wajinga pia wanazeeka, na maana sio kila mzee ana hekima. Kwa maana kujitambua ni swala pana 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 sana. Sasa kujitambua ni nini? Kujitambua ni ile hali ya mtu kuweza kufahamu madhaifu yake, cha kwanza, lakini pia mtu huyo kuweza kufahamu uwezo binafsi alionao. Sasa watu wengi wameshindwa kujitambua. Yaani kuna mtu anao uwezo wa kumwelezea mtu mwingine kuliko yeye mwenyewe. Ukimwambia ielezee pengine klabu fulani ya mpira ataelezea. Lakini ukimwambia hebu jielezee wewe ni nani, haelewi. Sasa hii ni changamoto ambayo imewafika watu wengi, na mimi binafsi nimekuwa nikijaribu sana kupambana kwa ajili ya kuwasaidia watu wa namna hii. Pengine unaweza kuwa ni wewe ambao unahitaji kujua maana au dhana halisi ya kujitambua. Niseme kitu kimoja. Kwenye maisha yetu tumekuwa tukifikwa na vitu vingi sana. Mambo mengi sana yametokea na kuna vitu vingi sana vya kushangaza, vya kufurahisha na kuhuzunisha vimeweza kutufanya tuwe hivi tulivyo. Sasa kuna namna pia ambayo pengine unaweza ukawa unafanya mambo katika namna ya tofauti au ya pekee na watu wakasema pengine labda unatoka nje ya lengo la kusudi, kwa sababu kuna desturi, kuna asili. Wacha turudi katika mstari wa kile ambacho nataka nikizungumzie leo. Kuna kujitambua huwa kuna ishara zake. Sasa kuna ishara kadhaa nitazisema hapa ambazo zinaashiria mtu huyu hajitambui. Mtu ambaye hajitambui, kwanza anakuwa ni mtu ambaye hataki kuelekezwa. Yaani wewe hautaki kuelekezwa. Yaani ukiona hautaki kuelekezwa, kila kitu pengine unajifanya unajua, manake wewe bado haujitambui. Yaani unakuwa mjuaji, mjuaji, unaelewa elewa kila kitu. Ah, hiki nakijua, ah, hii nalifahamu, ah, hii nilifanya mwaka jana, hii mwaka juzi. Yaani wewe maana yake unakuwa bado haujitambui vizuri. Ukiona una dalili au unaonana na mtu ambaye ana ishara hizo, manake huyu hajitambui, msaidie. Lakini ishara nyingine ya pili, mtu ambaye hajitambui hana uelekeo. Hana uelekeo kwa sababu watu ambao wanajitambua huwa wanajua wanapoelekea. Wana mipango madhubuti. Wanaelewa safari yao itawachukua muda gani na pengine wanapaswa kupitia njia ipi ili waweze kufika kule ambako wanatakiwa wafike. Sasa watu ambao hawajitambui hata hawana malengo, hawaelewi wanakoelekea, na hili ni tatizo kubwa sana. Mimi binafsi nazungumza kutoka ndani ya moyo kwa sababu naumia, nateseka kwa ajili ya watu wa aina hii. Natamani siku moja pengine wewe unanisikiliza ukawe balozi mzuri kwa ajili ya kuwabadilisha watu wengine, wajitambue, waelewe. Ishara nyingine ya tatu, mtu ambaye hajitambui anakuwaje? Mtu ambaye hajitambui anakuwa ni mbishi kupita kiasi. Hata unaona sasa? Yaani kuna vitu vingine yaani sifurahishwi navyo. Mtu ambaye hajitambui anakuwa ni mbishi sana kupita maelezo. Mbishi mno. Yaani anakuwa ni mbishi, hataki kujifunza. Ukiona wewe ni mgumu sana kujifunza na umebaki katika namna hiyo hiyo, basi wewe ni dhahiri haujitambui. Natoa mfano mwepesi. Kuna watu ambao wanaamini pengine labda kwa sababu wao wameishi muda mrefu katika maeneo fulani, basi wanaelewa kila kitu. Kwamba sisi ndo tumezaliwa hapa, sisi tumekulia hapa, au pengine mimi ndo nimeanza kufanya hii biashara kwa muda mrefu. Wewe sasa hii mambo yamebadilika, yapo vile kama zamani. Tupo katika namna mpya, tupo katika ulimwengu mpya. Sasa ukiona wewe mwenyewe binafsi unang'ang'ania katika eneo hilo, maanake wewe mmoja wao kabisa kama hujitambui. Ni lazima uazimie na lazima uanze kuwa mtu wa tofauti. Lakini pia jambo lingine ambalo inaashiria mtu huyo ajitambue ni ile hali ya mtu kuwa anakasirika kasirika kila muda. Unakuwa ni mtu ambaye unakasirika kasirika. Yaani wewe hauna furaha, huna amani. Yaani wewe ni dhahiri kabisa bado hujitambui. Kwa sababu watu ambao wanajitambua, nitakwenda kuzungumzia hapo ishara tano za nguvu za mtu anayejitambua. Huwa wana amani muda wote na huwa wanajua kabisa kwamba kwa nini wanapitia hali fulani na kwa nini inabidi wapitie hiyo hali na nini ambacho wanajifunza katika hiyo hali, na hawana mashaka. Ukiona wewe binafsi una hiyo hali ya kukasirika au kuwachukia watu, visasi na nini, manake bado haujitambui. Sasa twende moja kwa moja katika ishara tano za nguvu au namna tano ambazo zinaashiria mtu huyu anajitambua. Jambo la kwanza, kama mtu kweli anajitambua, lazima atakuwa na mipaka. Kama wewe huna mipaka, yani huna mipaka yako, yani mtu anaweza kuingilia kwa namna yoyote. Yani huna mipaka nikiwa na maana kwamba huna namna ya kuweza kuwa na ukaribu na wewe mwenyewe binafsi. Yani kila mtu anaweza akakuendesha anavyotaka, maana wewe bado haujitambui. Kwa sababu mtu ambaye anajitambua huwa kuna muda anasema imetosha, hapa sasa siwezi, hapa sasa sitaki. Yaani unakuwa na majibu ya uhakika, sitaki, nataka, sitaki, ndio, haiwezekani. Ukiona wewe huna mipaka mpaka sasa hivi na umri huo ulionao, wewe bado hujitambui. Unahitaji kutambulishwa. Nasema hivyo kwa sababu unaamini wewe kuna sehemu au kuna mahala fulani unahitaji kujifunza zaidi na zaidi. Kuwa na mipaka kwamba kwa kweli sasa hivi sitaki kufanya kitu fulani. Kuwa na mipaka. Ukiona wewe una mipaka, manake wewe ni mojawapo ya watu ambao hawajitambui. Unahitaji kujitambua vile vile. Jambo la pili ambalo linaashiria mtu huyu anajitambua vizuri, anakuwa ni mtu ambaye ana maamuzi. Yaani ukiona wewe kila kitu unafanyia maamuzi na watu wengine, hata katika biashara, kwenye mahusiano, yaani wewe wakutafutie mke, wewe watu wakupe mawazo ya biashara, wewe huyo huyo wakuchagulie sijui shule ya kusoma, wewe huyo huyo wakuambie mambo fulani wewe mbona huwezi kujisimamia? Lazima uwe ni mtu ambaye una maamuzi yako mwenyewe. Ukiona huna maamuzi, unaamuliwa na kila mtu, wewe bado hujitambui. Lazima uwe na maamuzi yako wewe mwenyewe. Mimi nina maamuzi yangu, mimi najitambua. Kwa kuna vitu fulani siwezi kuamuliwa kwa sababu fulani kasema basi inabidi nifanye hivyo, mama kasema kwamba tufanye hivi ndio hivi. Mimi nina maamuzi yangu binafsi. Wewe inabidi uwe na maamuzi yako pia binafsi. Ukiona kila kitu unaamuliwa, manake wewe una shida, unahitaji kusaidiwa. Na hiyo ndio njia pekee itakayokusaidia wewe kuweza kupata nafuu zaidi katika mfumo wako wa akili. Jambo la tatu ambalo litaashiria kwamba wewe unajitambua, au namna ya tatu ambayo itakusaidia wewe kuweza kujitambua, ni kuwa na malengo. Nilisema mwanzo kwamba mtu ambaye hajitambui huwa hajui wapi anaelekea, hana mwelekeo, haelewi itamchukua muda gani, haelewi atafanya nini au nini ambacho anatakiwa kufanya. Kwa maana yake ukishajua wewe unaelekea wapi, hautopata shida. Zitokee sijui changamoto za kifedha, zitokee changamoto za misiba, changamoto sijui za kukataliwa, kuachwa, changamoto zozote za hasara hazitokuzuia wewe kuendelea kupambania kile ambacho unakwenda kukichukua mbeleni. Sasa hiyo pia ni changamoto kwa watu wengi. Na watu wengi nimeona hawajitambui kwa sababu hawana mwelekeo, hawana malengo. Hii ni shida. Natamani sana wewe mwana Success Path Network ujifunze na uelewe na uanze kufanyia kazi. Usiwe mtu ambaye unajifunza vitu vingi afu ufanyie kazi. Jifunze kujifunza, fanyia kazi yale ambayo unajifunza. Na nashukuru hata umeweza kufungua video hii kwa sababu na imani utakwenda kubadilika na utakwenda kubadilisha pia namna unavyofikiri ili uanze kuwa mtu mpya. Kwa sababu unajua mabadiliko sio swala la muda mfupi. Mabadiliko ni swala endelevu, na ndio maana haukuwa hivyo ulivyo sasa hivi. Ulipitia hatua za utoto, ukapitia hatua za kijinga kijinga mpaka umekuwa hivyo ulivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni mchakato fulani, ulikuwa ni mchakato ambao binafsi ulikuwa una maumivu ndani yake. Ulianguka, ukasimama, ukaanguka, ikatokea. Yaani kuna vitu fulani ambavyo inabidi uanze sasa kufanyaje? Kuvipanga. Panga vitu vyako. Panga maisha yako. Panga mahusiano yako. Panga mambo yako. Ona kwa namna mpya. Mtu ambaye anajitambua na malengo. Kwa hiyo hakikisha unakuwa ni mtu wa malengo. Kuwa na ratiba, malengo pengine ya siku, malengo ya wiki, malengo ya mwezi, kuwa na malengo pengine ya miaka. Hii itakusaidia. Usiwe mtu ambaye unaishiishi tu. Miaka mitano utafanya nini? Ah, sijui bwana, kwa sababu unajaribu kuangalia kikitokea kitu chochote. Wewe achana masuala kitu chochote, lazima uwe na kitu kimoja. Hii itakusaidia sana na utakuwa mtu wa tofauti. Natamani siku moja uwe mtu wa tofauti. Jambo la nne, jifunze kujifunza. Mafunzo hajawahi kushindwa kufanya kitu. Mimi unayeniona hapa ni kwa sababu ya mafunzo. Sikuwa hivi nilivyo kwa sababu nilijifunza.
Kwa hata wewe pia kama unataka ujitambue zaidi na zaidi, usichoke, jifunze kujifunza kila siku. Watu wanaojitambua huwa hawachoki kujifunza, na ndio maana hata mimi pia nikikutana na watu wa aina fulani huwa nakaa na kuwasikiliza. Kwa sababu gani? Natamani kujifunza na kujua, kwa sababu siwezi nikajua kila kitu, na ndio maana mimi ni mwanasaikolojia, siwezi nikafanya kila kitu. Kuna baadhi ya vitu vingine siwezi, lazima nikubali kwamba hapana, hiki siwezi, nimtafute fulani nisaidie. Siwezi nikafanya kila kitu, najifunza kujifunza kila siku. Na jambo zuri ni kwamba kila mwisho wa mwezi, Jumapili ya mwisho wa mwezi, huwa ninakuwa na seminar Dar es Salaam, Rombo Green View Hotel, Shekilango. Inaitwa Let's Talk About Life. Nazungumzia maisha kwa ujumla. Kwa watu ambao kwa Dar es Salaam huwa wanapata fursa hii bure kabisa na hakuna kiingilio. Na hata pengine mwezi huu kutakuwa na seminar hapo Rombo tarehe 31 Oktoba. Kwa ni nafasi pia kujifunza. Kama unahitaji kukua na kuweza kubadilika, jifunze kujifunza. Mtu ambaye anajifunza kila siku hawezi kuwa na mtu ambaye hajifunzi kabisa. Hakikisha unajifunza na hakikisha unakuwa tayari kujifunza ili mwisho wa siku uweze kuwa mtu wa tofauti. Hiyo ndio ishara pekee kwamba mtu huyu kweli ameanza kujitambua. Jambo la msingi na la muhimu zaidi la mwisho ni kujiamini. Mtu ambaye ametambua madhaifu yake, mtu ambaye ameufahamu uwezo wake, lazima atakuwa na upekee fulani au namna fulani ya kujitofautisha. Hautohangaika wewe kuanza kujilinganisha na watu wengine, utajiboresha. Si utakuwa unajua kuna kitu fulani huna, utakuwa unajua kuna upekee fulani ulionao, kwa utatumia ule upekee ulionao kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unakuwa msaada kwa watu wengine. Sasa unakuta mtu mwingine anatumia muda mrefu kwa ajili ya kuweza kuaminisha watu wengine kwamba na yeye pia anaweza kufanya kitu fulani. Wewe hujaumbiwa kufanya kila kitu. Using'ang'anie na usilazimishe mambo mengine ambayo hayakustahili, hayakufai. Utateseka ndugu yangu. Nakwambia kwa sababu nataka ubadilike. I need you to change. That's what I want from you. Lazima ukubali kubadilika, lazima uwe tayari kubadilika na lazima ufanye maamuzi ili mabadiliko yaweze kutokea. Usipoamua ndugu yangu, hakuna kitakachotokea. Fanya maamuzi sahihi. Naitwa Kalungu Psychomotive. Unaweza kunifollow Instagram kalungu_psychomotive. Lakini kama unahitaji mafunzo binafsi yako wewe mwenyewe, mafunzo ya kikundi chenu ninyi, mafunzo pengine ya shule, mafunzo ya taasisi, unaweza kunipata kupitia namba yangu ya simu 0755 25 60 39. Endelea kutazama Success Path Network, each one teach one.